Nyingi sana mtu anaposema kwamba nataka kuacha kuangalia pornography, nataka kuacha masturbation, nataka kuacha uzinzi, sitaki tena kuwa mzinzi, ndio huyo mtu huwa anazidisha sana kuwa mzinzi. Je, ni vitu gani ambavyo vinatokea sasa mpaka huyu mtu ambaye alifanya maamuzi yake vizuri tu, kama ni mwanadada umefanya maamuzi, mimi sasa hivi pornography haa, masturbation sasa hivi haa, na uzinzi sasa hivi sitaki, sitaki kwa kina Juma, sitaki kina Hamisi, wala sitaki. Kama ni mkaka unasema oh, mimi sasa hivi Aisha sijui nani siwataki. Lakini inakuwaje? Umeshasema hivyo na umenuia, umechoka kuona una majuto, lakini ghafla unafanya nini? Unaendelea na hivyo vitu. Kitu cha kwanza ambacho kinatokea ni kwamba unakuwa umetangaza vita na roho. Unaelewa? Sababu Biblia inasema kwamba aliyeungana na kahaba naye ni kahaba. Tunajua kabisa uzinzi unatokana na roho. Uzinzi unatengenezwa na roho, unaelewa? Ndio maana kuna roho ya uzinzi. Kwa hiyo mtu ambaye unaangalia masturbation, mtu ambaye unaangalia pornography, mtu ambaye unakuwa unazini, wewe tayari unakuwa na ile roho ya uzinzi, unakuwa na makubaliano kwenye ulimwengu wa giza. Na ndio maana wengi wenu sana ambao mnaangalia pornography, mnaangalia masturbation, lazima usiku wote unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye umfahamu. Sometimes unaweza ukawa unaota hata unafanya tendo la ndoa na msanii mkubwa maarufu au mwigizaji mkubwa maarufu, na unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Hapana, yale ni maroho, mapepo. Na mlango mojawapo wa mapepo tunajua ni pornography na masturbation. Kwa kama hivi vitu tayari viwili umeshafungua mlango, it means kwamba wewe pia ni mzinzi. Unaona? Kwa hiyo ukishatangaza kwamba mimi nimeacha hivyo vitu, ina maana kwamba umetangaza vita, umetangaza mashambulizi, umetangaza kukata maagano. Kwa nini ambacho kinatokea sasa? Kwa nini spidi inazidi? Wengi wenu mnatangaza haya maagano kwamba nataka kukata maagano haya, nataka kuacha pornography na masturbation, natangaza vita na pornography na masturbation, wakati unaenda vitani ukiwa hauna silaha. Yaani wewe unatangaza kwamba nataka kuacha pornography na masturbation, halafu umekaa tu hufanyi kitu chochote. Kwa hiyo wewe umetangaza mashambulizi wakati huna silaha za kivita. Biblia inatuambia kusoma kwenye Yeremia 4 mstari wa 7 inasema, lakini ikawa Sanbalat na Tobia na Waarabu na Waamoni na Washodi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomolewa panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Wakafanya shauri pamoja kuja kupigana na Yerusalemu, wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Tunaona hapa Nehemia alivyoenda kuomba ruhusa kwa mfalme kwamba akatengeneze ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomoka kipindi wana wa Israeli wanaenda uhamishoni. Alivyosema hivyo tu na watu walivyokuwa wameshaanza kazi, ndipo ambapo hao Waarabu, Washodi na Waamoni na Sanbalat na Tobia walivyosikia hivi wakatangaza vita kwamba lazima waende wakagombane. Kwa nini ukuta ujengwe? Inatakiwa pabaki vile vile, inatakiwa pabaki ukiwa kama palivyokuwa, inatakiwa pabaki pakiwa hapana mmiliki, kwa sababu kama ukuta wa Yerusalemu ukijengwa, Yerusalemu itajengwa imara tena, na Mungu wa wana wa Israeli atawasamehe, wana wa Israeli watakuja kuwa imara tena. Na ndicho ambacho kinatokea kwako, kwamba the moment ambao unakuwa umetangaza kwamba kuanzia leo mimi labda sitakuwa mzinzi, sitaangalia pornography tena, sitakuwa na masturbate tena, ni the moment ambayo umetangaza ugomvi ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe kuwa mzinzi means kwamba kuna maagano. Biblia inasema kwamba anayeungana na kahaba naye ni kahaba. Usoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 8, unaelewa? Kwanza mstari wa 11 nafikiri. Nasema hivyo kwamba aliyeungana na kahaba naye huyo anakuwa ni kahaba. Kwa hiyo the moment ambayo wewe umesema tena sitaki muunganiko huu, sitaki hali hii, sitaki kuwa hivi, sitaki kutumikishwa na hizo roho, ndio the moment ambayo unakuwa umetangaza vita. Kwa hiyo kama unaona hivyo vitu vinaendelea au vimeanza kukutokea, ndio muda ambao unabidi ukazane. Biblia inatuambia kusoma kwenye Yeremia 4 mstari wa 9 inasema, bali sisi tuliomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Kwa hiyo Nehemia alivyoona kwamba ukuta wa Yerusalemu umeanza kutengenezwa, watu wameanza kufanya kazi kutengeneza ukuta wa Yerusalemu, na anaona kwamba kuna watu ambao wanajiinua, hawataki kile kitu kiendelee, hawataki kile kitu kitimie. Nehemia na wenzio wote walianza kumwomba Mungu, na wakamwomba, wakaweka walinzi wa kulinda kwamba Kama watakuja kuvamia, basi wale watu wataona na watapigana nao, unaona? Kwa hiyo wakawa wanaomba mchana na usiku ili kwa ajili kuwapinga wale watu wasifanye nini? Wasije kuharibia kile walichokuwa wamekianza. Kwa hiyo na wewe kama hii hali imekutokea, unatakiwa uanze maombi, unaelewa? Hata hizi zinaweza zikawa katika ndoto. With the moment ambao umedecide kwamba labda mimi sitakuwa na masturbate tena, sitakuwa nafanya pornography tena, na sitakuwa mzinzi tena. Unakuta hizi ndoto zimeanza, unafanya tendo la ndoa, sio unafanya nini? Kwa hiyo unatakiwa wewe kama kijana, kama binti, uanze mashambulizi, anza kuomba. Mwambie Mungu, umesema niombe nami nitakupa. Naomba ulinzi wako, kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi 37 mstari wa 34 mstari wa 7 kwamba malaika wa Bwana wafanye kituo. Naomba malaika wako wafanye kituo wakinilinda. Naomba Roho wako Mtakatifu aamke, anisaidie, anipe nguvu, anipe kitu cha kufanya. Pale ambapo mawazo yatakuja, pengine natamani kumasturbate, pengine natamani niangalie pornography, nipe kitu cha kufanya, nipe njia na mwongozo wa kufanya. Unaona? Kwa sababu mimi nipo katikati ya mashambulizi. Lakini usije ukasema oh, labda kwa sababu hii hali inatokea hivi, labda nimeshindikana. Biblia inasema hakuna gumu la kumshinda Mungu. Mwanzo 18 mstari wa 11. Kwa hiyo unatakiwa useme hivyo, unaelewa? Unatakiwa useme hivyo muda wote na masaa yote. Na hata kama hizo ndoto zikija, unatakiwa uzikemee. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ndoto huja kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Kusoma kwenye Mhubiri 5 mstari wa 3. Kwa hiyo hata hiyo ndoto ambayo Ibilisi anakuwa amekuletea kwamba wewe unafanya tendo la ndoa, ni kwamba anataka uiweke kwenye akili yako kila siku. Lakini Mungu ametupa mamlaka ya kuyakanyaga mawazo yote. Nasema hiyo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 kwamba sisi tumepewa mamlaka ya kukanyaga kila mawazo yanayojiinua katika elimu ya Kristo. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uanze maombi. Usiogope hizo ndoto, usiogope kwamba mwili wako sometimes unabadilika, unakuwa kama vile unawaka moto. Usiogope, usiogope. Sometimes shetani anaweza kaingia hata kwenye feed zako za Instagram, ukaanza kuona watu wanaposti, wengine wako naked, wanafanya nini. Ndio muda wa kukemea na kupambana. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa expect ni mashambulizi, kisasi cha adui. Kuna wengine ambao ni kweli mmeacha, lakini Ibilisi anarudisha kisasi, anakurudishia hizo ndoto. Unajiona sometimes umeamka kabisa, ulikuwa kwenye lile tendo. Unaona? Mwingine unaona kabisa ile hali ya masturbation inazidi, unatamani kuangalia pornography kwa unatakiwa upambane, pambana. Tunaona mpaka ukuta wa Yerusalemu umesimama, wakina Nehemia walipambana. Pale palipokuwa pamebomoka, palipojenga mpaka kujengwa walipambana. Kwa hiyo na wewe inabidi upambane. Unaelewa? Pambana. Anza kupambana sasa. Usiseme kwamba oh, sijui nini nini, mimi jamani naona nimeshindikana. Hakuna gumu la kumshinda Mungu. Kulikuwepo kuna watu ambao walikuwa na masturbate sana kushinda wewe. Kuna watu ambao walikuwa na masturbate mpaka miguu yao inawauma. Wengine wana masturbate mpaka sijui nakwambia wanajisikia kichefuchefu whatever. Tumeona testimony za watu nyingi, lakini hao watu walipona. Wewe ni nani mpaka usipone? Unatakiwa uelewe kwamba wewe upo kwenye mashambulizi na kwa vyovyote vile lazima upambane ukiwa umevaa silaha ya maombi, unaelewa, ya kusoma neno la Mungu. Nenda ibadani, anza kumuomba Mungu ibadani, tumika kwenye kusudi la Mungu, pambana ukimtafuta Mungu, usilale nyumbani. Ijumaa kuna ibada, nenda kanisani. Jumamosi kuna ibada, nenda kanisani. Usikaekae tu idle idle, yajaze mawazo yako na macho yako. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi na mwili wako utakuwa safi. Jicho lako likiwa na giza na mwili wako utakuwa, jicho lako likiwa bovu na mwili wako utakuwa na giza. Ile nuru ikiwa giza, sio giza. Mathayo 6 mstari wa 22 mpaka 24. Kwa hiyo usiruhusu kabisa macho yako yatazame kile kitu ambacho kitakurudisha tena Misri. Kwa hiyo ni hayo tu ladies, kwa point yetu ya kwanza kwamba ukiona hayo mambo yanakutokea, jambo ambalo litakutokea ni kwamba utaingia kwenye mashambulizi, utapata mashambulizi ya kutosha. Lakini nimekuelekeza na njia pia ya kutoka kwenye mashambulizi ni kwa kuomba, kupambana, kuomba ulinzi wa Mungu, ulinzi wa Roho Mtakatifu, malaika wa Mungu akae akusaidie, akulinde, akufundishe. Unajua malaika wa Bwana wawe walinzi wako, unaelewa, wakikulinda. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho kitakutokea baada ya wewe pale ambapo unaamua kuacha masturbation au kuacha pornography na uzinzi moja kwa moja ni kwamba unaanza kuwa mkali, unaelewa? The moment ambayo umedecide kwamba sasa hivi naanza kuwa hivi, kwa sababu kuna roho ambayo iko behind, spirit ambayo iko behind, lazima utaanza kubadilika. Unajikuta umeanza kuwa mkali sana. Kwa nini? Kwa sababu ibilisi anataka kukutenga na kila mtu. Sasa wewe unabidi uishinde hiyo roho. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa unajikuta umeanza kuwa mkali, tabia yako imeanza kubadilika kabisa, kwamba ulikuwa kipindi ambacho una masturbate kawaida, ulikuwa tu ni mtu wa kawaida. Lakini kipindi ambacho umetangaza masturbation, unataka kuacha masturbation, unaanza kuwa mkali. Kwa nini? Shetani anataka akutenge ili akupe msongo wa mawazo. Ukishapata msongo wa mawazo, urudi kule kule ulikotoka. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 18 mstari wa kwanza, ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, ushindana na kila shauri jema. Kwamba ukianza kuwa mkali, watu wataanza kujitenga na wewe, wataanza kukutenga, utabaki peke yako, na ukibaki peke yako utapata msongo wa mawazo. Na ukishapata msongo wa mawazo, nini ambacho kitakutokea? Utatafuta kitu cha kukutoa kwenye msongo wa mawazo, utarudi kule kule kwenye pornography, kwenye masturbation, kwenye uzinzi. Utaanza kusema mimi starehe yangu ni sex, unaelewa? Mimi starehe yangu ni masturbation, mimi starehe yangu ni pornography. Si kweli my dear, you don't have to do that. Tunamwona hata Daudi, the moment ambayo alikuwa amezini na Bathsheba, alianza kuwa mkali na kutokujali hisia za watu wengine. Tunaona mpaka Daudi anamwambia Uria njoo, anavuka mpaka zile tamaduni na ambazo zimewekwa, zile mila na desturi ambazo Mungu mwenyewe ameziweka kwamba mtu akiwa vitani hatakiwi kufanya nini? Kurudi kuwa na mke wake mpaka vita viishe. Anamwambia Uria, nenda kwa mke wako. Hajali kabisa hisia za Uria, anamforce Uria. Uria anamwambia hapana. Mwisho wa siku Daudi tunamuona kwa sababu ya ile hasira ambayo ilimtawala kwamba Ibilisi alikuwa anataka kumtoa uweponi kwa Mungu, anafikia hatua mpaka kumuua Uria ili awe na mke wake, ili aepuke ile aibu. Lakini tunaona Mungu jinsi ambavyo anafanya, anamwambia utalipia kwa hili ulilofanya. Kwa hiyo na wewe usije ukafika huko kwamba unajua pornography na masturbation inaweza kukupelekea vitu vibaya. Kuna watu leo hii mmegeuka kuwa wabakaji, leo hii kuna watu ambao mmegeuka kuwa walawiti, leo hii kuna watu ambao mmegeuka kuwa malesbian. Kwa nini? Kwa sababu mliamua kabisa kwamba sitakuwa tena hivi, na sitakufanya tena vitu kama hivi, lakini unajikuta umeanza tena kufanya vitu hivyo, na ukifanya unakuwa zaidi. Biblia inasema kwamba kusoma kwenye Mithali 26 mstari wa 10 inasema kama mbwa arudiapo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanye upumbavu tena. Na hata kusoma kwenye waraka wa Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 21 kwamba yule mtu ambaye ametangaza kwamba ameacha, akirudi kufanya kile kitu anakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunaona hivyo kwamba haupasi kujifikia huko, haupasi kufanya nini? Kumruhusu shetani akakuruhusu uwe na hasira ambazo hazina mwisho. Kwa hiyo unaona kitu cha pili ambacho kitakutokea, utakuwa ni mtu wa kukasirika sana. Kwa hiyo unatakiwa ushinde hiyo hasira. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi 29 mstari wa 11 kwamba Bwana atawabariki watu wake, Bwana atawapa watu wake nguvu. Unaelewa? Kwa hiyo muombe Mungu akupe nguvu ya kushinda roho ya hasira, nguvu ya kushinda roho ya kujitenga, nguvu ya kushinda kuwajali watu wengine. Unajijali wewe tu. Ndio maana watu ambao wako addicted na pornography na masturbation, unakuta mtu anakuwa na mtu huyu, anakuwa na mtu yule na yule na yule na yule. Sio kitu kizuri. Hujali afya za watu wengine, hujali akili ya watu wengine, unajali matakwa yako binafsi. Hutakiwi kufikia huko. Kwa kitu cha kwanza tumesema kwamba utapata mashambulizi. Kitu cha pili ni kwamba yale mashambulizi yatakupelekea wewe kuwa na hasira, kuwa mtu mkali. Lakini unabidi uvishinde hivyo vitu kwa kufanya nini? Kwa kumuomba Mungu na kumtafuta Mungu zaidi. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakutokea ni mabadiliko. Kama umeamua kweli unataka kuacha pornography na masturbation, ni mabadiliko. Kwamba utaanza kujiona mwepesi, kwa sababu ni kweli umeacha. Utaanza kujiona mwepesi, utabadilika kabisa, utakuwa sio yule mtu wa kwanza. Biblia inasema kwamba tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Utaanza kujiona kuwa mwepesi kabisa, kwamba kwa nini nilikuwa nafanya hivi, kwa nini nilikuwa nimefanya. Lakini katikati ya hiyo kwa nini nimefanya hivyo, utaanza kupata kama nilivyosema juu ya taka. Kwa hiyo utabadilika, utaanza kujiona mwepesi, una shida nini. Lakini yote hiyo pia Ibilisi anatafuta nafasi ya kupenetrate, kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 12 kwamba pepo mchafu amtokapo mtu anaenda mbali, anatafuta space ya kurudi. Kwa hiyo the moment ambao unajiona mwepesi ndio the moment ambao unatakiwa kuwekeza. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo. Mathayo 6 mstari wa 21. Kwa hiyo unapojiona mwepesi ndio muda wa wewe kuanza kuwekeza na Mungu, kumtafuta Mungu kwa bidii. Nenda kanisani, anza maombi, join club za Bible study, kuwa busy na Yesu. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake. Tafuta ufalme wa Mungu kuliko kawaida. Kwa hiyo ukiona unajiona umeanza kuwa mwepesi kweli Yesu amekuponya, hapo ndipo ambapo hutakiwi kulegeza kamba. Kwa sababu ukilegeza tu kamba, Ibilisi anapata mpenyo, anapita kwenye maisha yako. Tunamwona Daudi hakuwahi kurudia lile kosa kwa sababu hakuwahi tena, alipopata wepesi wa kusamehewa, alivyokuwa amefunga, alivyokuwa amemwomba Mungu, hakurudi tena kule kwa sababu aliendelea kukaza imani yake na msimamo wake kwa Mungu. Lakini kitu cha nne ambacho kitakutokea wewe ukishakuwa umeachana na hivi vitu ni kwamba utapata ushindi. Biblia inasema kusoma kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10 na 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwamba utapata ushindi baada ya mapambano yote haya, utapata ushindi. Biblia inasema kwamba ukisoma kwenye Mithali 24 mstari wa 16, maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, unaona, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mwenye haki huanguka mara saba. Wewe ni miongoni mwa wenye haki na ndio maana umeijua kweli. Kwa hiyo unachotakiwa kujua kwamba ushindi upo kwa ajili yako. Haijalishi katika kupambana huko, kuacha, kufanya nini, unaanguka, unatakiwa usimame imara kila siku. Samueli aliwaambia wana wa Israeli kwamba ni kweli mmemwasi Bwana, lakini msimwache Mungu. Kusoma kwenye Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa 20. Kwa hiyo inawezekana nawe katika kufight, una fight lakini unashindwa, hutakiwi kumwacha Mungu kabisa, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Mungu ndio mtu pekee anaweza kumsaidia mtu. Na unachotakiwa kujua kwamba pornography na masturbation na uzinzi kiujumla umepeleka watu kuingia kwenye maisha ambayo sio mazuri. Kwa hiyo na wewe kama binti, kwa sababu umeligundua hilo, kama kijana umegundua hicho kitu, unachotakiwa kufanya, goal yako kubwa iwe ni ushindi, ushindi dhidi ya masturbation na pornography. Haijalishi mashambulizi yapo kiasi gani, lakini lazima ushinde. Tunaona kwamba kina Nehemia walivyokuwa wanajenga ukuta, walivyokuwa wamepingwa na Sanbalat na Tobia na Waarabu na Waamoni na Washododi. I'm sorry guys, I'm Shododi. Walipambana mpaka wakafanikiwa, wakajenga ule ukuta, wakajenga sehemu zote zilizokuwa zimebomoka, na Mungu akawasimamia, wakawa pamoja na Mungu, na Mungu akawa pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu imani yao ilikuwa kwa Mungu. Kwa Biblia inasema kwamba niombe lolote nami nitakupa. Zaburi 2 mstari wa 8. Endelea kumwomba Mungu roho ya ushindi, endelea kupambana. Bwana ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Kwa hiyo atakulinda na kukutunza. Zaburi 23 mstari wa kwanza. Naitwa Tabitha Ladies. Najua video kama hizi zinakuwa very much sensitive, lakini kuna watu ambao wanasumbuliwa na vitu kama hivi, hawawezi kwenda kanisani. Lakini kama ukipata chance ya kusikiza hii video, usisahau kushare na marafiki zako. Hata kama unaona aibu kushare na marafiki zako, share na mtu ambaye mnapitia struggle kwa pamoja. Inaweza kumsaidia katika kupambana na kushinda, kwa sababu hivi ndivyo vitu ambavyo vinafanyika kwa siri, ambavyo watu wengi wanaofanya kanisani wanavifanya, lakini hawawezi kusema kwa sababu wakisema watahukumiwa. Nataka kukwambia kama unataka mtu wa kuzungumza naye, I'm here for you, nitakusaidia jinsi gani ya kushinda, na ninajua kabisa kwamba shetani hapendi tukisema vitu kama hivi, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba tunatakiwa tuombeane. Niombee mimi, nikuombee wewe, kwa sababu kwa vyovyote vile kama mtu yote ukipata chance ya kusikiza hii video, shetani lazima atarudisha malipizi kwangu, na kama ukiacha lazima shetani atarudisha malipizi kwangu kwamba aniangamize. Kwa hiyo na wewe pia unatakiwa uniombee mimi, na mimi nitakuombea wewe. Biblia inasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi mpate kupona. Nitakuombea wewe na Mungu atakubariki, atakulinda na kukuepusha na hivyo vitu. Lakini pia nitajiombea na mimi. Tuombe pati ya mwisho. Ee Mungu Baba uliye katika mahali pa juu palipoinuka, wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mtakatifu. Tunasema asante kwa video nzuri ambayo umetupa kwa siku ya leo. Mungu, naomba ukamponye kila mmoja mmoja ambaye anasumbuliwa na hichi kitu, ukaruhusu mkono wako wa uponyaji ukawe pamoja nao na ukaongoze katika safari yao nzima ya uponyaji. Ninajua Mungu unatupenda, unatujali na unatuthamini. Sisi ni miongoni mwa wale wana wapotevu waliokuwa wamepotea, lakini tumerudi kwako Bwana. Kuna mambo ambayo tulijifunza tukiwa tumepotea kwenye ile miji ya watu, lakini tunaomba Mungu katusaidie tusirudie tena zile tabia, kwa sababu umesema kwamba tukija kwako tukikuita nawe unaitika. Umesema kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, tunakuita Mungu, tunaomba msaidie binti mmoja mmoja, utusaidie vijana wako, utupiganie, utulinde, kwa sababu kwa vyovyote vile vile tumejiingiza kwenye maagano ambayo hayakupendezi. Tunajua Mungu utatulinda na kutupigania katika damu ya mwana wa Yesu Kristo aliyomwagika msalabani. Naomba na kushukuru, amina. Ladies, see you next time. Nawapenda sana.